Shirika la Nyumba la Taifa limepewa kandarasi ya ujenzi wa majengo mbalimbali ya serikali hapa nchini, ikiwemo ujenzi wa baadhi ya majengo katika mji wa serikali Mtumba kule Dodoma. Leo hii kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa, tutauangalia ujenzi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Mara. Tukumbuke kwamba huduma za afya ni jambo muhimu katika maisha ya mwanadamu. Serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli pamoja na miradi mingine muhimu ya kimkakati inayotekelezwa, sekta ya afya imepewa kipaumbele cha juu sana. Tangu serikali hii iingie madarakani, imejenga vituo mbalimbali hapa nchini katika maeneo ya halmashauri za miji na wilaya. Moja ya hospitali kubwa zinazojengwa na serikali ya awamu ya tano ni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara. Shirika la Nyumba la Taifa ndilo lilopewa dhamana na heshima ya kukamilisha ujenzi wa hospitali hii. Twende pamoja tukaone hospitali ya kipekee inayojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa.
Jivunie fursa mbalimbali katika jiji la kitalii la Arusha, lango kuu la vivutio mbalimbali vya kimataifa na utamaduni wa asili wa Mtanzania. Na ndiyo maana NHC inakuletea punguzo kubwa lao la asilimia 40 ya bei ya viwanja katika mradi wa Safari City Arusha. Miliki kiwanja cha makazi, biashara, taasisi au huduma za kijamii ndani ya mji wa kisasa wa Safari City unaopitiwa na barabara ya Afrika Mashariki, karibu kabisa na uwanja wa ndege Arusha. Wekeza leo kwa kulipia kidogo kidogo angalau shilingi 130,000 kila mwezi kwa kipindi cha miaka 3 hadi 5. Utaratibu utakaokuwezesha kumiliki kiwanja chako kwa gharama nafuu kabisa. Anza mwaka kwa kishindo kwa kuwekeza leo katika jiji la kitalii la Arusha. Kwa maelezo zaidi piga 0758 22 32 40 au tembelea tovuti ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Kabla ya kwenda kuona ujenzi wa hospitali hii unavyoendelea, ni vizuri mtazamaji ukafahamu maajabu ya serikali ya awamu ya tano yalivyojitokeza katika kukamilisha hospitali hii ambayo iliasisiwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1975 na ujenzi wake ulikwama mpaka serikali ya awamu ya tano ilipoanza kutoa zaidi ya shilingi bilioni 15 ili kukamilisha hospitali hii. Hebu sasa tuone kinachoendelea katika ujenzi wa hospitali kwa kumsikiliza Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angeline Mabula akielezea mambo mbalimbali ya mradi huu alipoutembelea hivi karibuni.
Nianze kwa kumshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli kwa maamuzi yake mazito ambayo ameyachukua katika kuhakikisha kwamba mradi huu unaendelea kujengwa kama ilivyokuwa kusudio la Mwalimu Nyerere toka awali. Historia nzima ya jengo hili nadhani limeshapitia mikono ya wakandarasi kama watatu sasa. Mwanzo kabisa walianza Waisraeli wenyewe kwenye michoro pamoja na foundation walianza ikiwa ni pamoja na hospitali ya Bugando. Lakini kukwama kwa jengo hili pia kulitokana na pesa kidogo kidogo iliyokuwa inatolewa na serikali kwenye mradi huu. Bilioni 2 isingeweza kufanya kitu katika jengo kubwa kama hili. Lakini maamuzi aliyochukua Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ya kutoa bilioni 15 ili mradi uanze kuendelea kujengwa, nadhani ni maamuzi sahihi sana, kwa sababu kiu ya wanamara ni kuona ndoto ya Mwalimu inatimia. Na mimi na imani kwa namna ambavyo kasi ya ujenzi inavyoendelea, jengo hili linakwenda kukamilika kwa wakati ambao umepangwa. Rai yangu kama wizara tunaosimamia National Housing ni kuwataka tu National Housing waongeze bidii katika kufanya kazi hii, kwa sababu ni wakandarasi ambao wameaminiwa, wamepewa kufanya kazi hii, na mimi na imani sina shaka watakwenda kukamilisha kazi hii vizuri. Tunachohitaji tu ni kuongeza nguvu ili ile hamu ya wanamara, kama ambavyo mkuu wa mkoa amesema, ilikuwa ni kilio chake pamoja na wanamara, na wakamwomba Mheshimiwa Rais akakubali. Sasa haiwezekani jengo limeanza awamu ya kwanza, imekuja awamu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano lisiishe, tutajiuliza kuna kitu gani hapa. Lakini mimi na imani kwa hatua ambayo imefikia na kwa namna dhamira ya Mheshimiwa Rais ilivyo, ili jengo linakwenda kukamilika na tutamwenzi Mwalimu kwa kuona ndoto yake imetimia. Kwa mimi niseme tu kwa wanamara, na bahati nzuri mimi nilikuwa mkuu wa wilaya hapa, niliona zile bilioni mbili mbili zikija zinaingia mahali zinazama.
Sasa hiyo tena itakuwa ni ndoto. Ukipewa bilioni 15 lazima utafika mahala, hata kama haitamaliza jengo, lakini na imani hatua itakayokuwa imefikiwa na kwa namna ambavyo wanataka kuanza na hiyo Wing C ili kuanza kwa jengo la mama na mtoto, kazi itafanyika na matibabu yataanza kufanyika. Kwa rai yangu kwa wanamara waendelee kutoa ushirikiano, na hasa nimshukuru mkuu wa mkoa na timu yake ambao wamekuwa mara kwa mara wanakuja kuangalia progress ya ujenzi inavyokwenda. Niendelee kusema kazi hii kama wizara tutaendelea kuisimamia kwa sababu tunazo wizara zinazoshirikiana, tunao wa afya, tunao ardhi, lakini tunao TAMISEMI ambao tunafanya kazi hii. Na kwa sababu vifaa vyote almost viko site ambavyo vinatakiwa kwa kazi inayoendelea sasa, sina wasiwasi. Rai yangu ni kazi ikamilike ili ndoto ya mheshimiwa wetu baba wa taifa ambaye amepumzika, basi huko aliko aweze kuwa na amani kwamba ndoto yake Dr. John Pombe Magufuli ameikamilisha na wanamara wanapata matibabu. Na hii itakuwa ni hospitali kubwa, haitatibu wanamara tu, hata mikoa iliyoko jirani pia watapata huduma hapa. Na kama amesema pia itakuwa ni sehemu ya utalii wa tiba, basi tuone kweli hiyo ndoto inafikiwa. Na mimi sina shaka tuzidi kumwombea afya njema Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ili kila anachokianzisha na kukisimamia kwa kukisukuma, hata kama kiwa kimekwama, basi kiweze kufikia hatima yake. Yeah. Kwa sababu tunachohitaji ni wananchi kuwa na afya bora, kuwa na uhakika wa tiba, lakini pia adhima yake yatoka mwanzo kama ambavyo mkuu wa mkoa amesema itakuwa ni sehemu ya utalii pia. Hospitali hii tukiangalia ni kubwa, ina vitengo vitatu muhimu, ina jumba la mama na mtoto, lakini ina general hospital, lakini pia kutakuwa na chuo kwa ajili ya specialized taaluma kwa madaktari na watu wengine. Kwa hiyo limebeba dhamana kubwa la kuweza kupata wataalamu wa kutosha, lakini kutoa huduma ya mama na mtoto na magonjwa mengine kwa maana ya kuwa na general hospital. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hospitali hii ukilinganisha na hospitali zingine, nadhani ina kitu cha ziada zaidi. Hospitali zingine kwa mfano ukienda Bugando ni ya referral hospital ndio, lakini haijawa na ile component ya utalii. Sasa kwa nini wameweka component ya utalii? Nadhani kisha kwisha ndio tutajua kwa nini wameweka component ya utalii. Hiyo ndio naweza kusema ni tofauti na hospitali zingine ambazo zinaendelea kujengwa kama ambavyo tunaona katika nchi.
Katika ziara hiyo pia alikuwepo mkuu wa mkoa wa Mara Mheshimiwa Adam Malima, ambaye pamoja na kuelezea umuhimu wa hospitali na jinsi wanamara watakavyonufaika na uwepo wa hospitali hii, pia amelipongeza Shirika la Nyumba la Taifa jinsi linavyoendelea na utekelezaji wa mradi huu.
Kwa ufahamu wa mradi huu, huu ni mradi wa hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo utekelezaji wake umeanza kama mwaka 77 hivi. Kwa hiyo hapo ulipo ujengo hili na kama ujenzi kwa hatua mbalimbali tangu kwa kama miaka 42. Unakwenda unasimama, umewahi kusimama kwa kipindi cha zaidi ya miaka 7, 8, alafu unaendelea tena unakwenda. Kwa hiyo kusema kweli, kwa sisi Wanamara tuna ihsani na tuna shukrani ya pekee kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kufanya maamuzi ya makusudi ya kuhakikisha hospitali hii ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere inamalizika. Na hatua ya ujenzi hii kubwa mnayoiona hapa ni hatua ambayo imetokana na maamuzi yake ya makusudi. Alipokuja huku mwaka juzi Septemba 2018, tuliongea na Mheshimiwa Rais tukamwambia ni nia ya Wanamara kwamba hospitali hii sasa ipate ufumbuzi. Lakini kwa hizi pesa kila mwaka bilioni 1 milioni 700 kwa jengo hili lisingemalizika. Mheshimiwa Rais akafanya maamuzi, tukapata ridhaa ya kupewa bilioni 15 kwa wakati mmoja ili kuhakikisha kwamba hospitali hii inamalizika. Wakati huo ilikuwa inasimamiwa ujenzi na watu wa TBA, lakini katika pia kutafuta uharaka wa kukamilika jambo hili, TBA ilikuwa inaonekana wana miradi mingi kidogo mno, na ikaonekana tupate mkandarasi mwingine ambaye atafanya kwa ufanisi mkubwa zaidi. Kwa hiyo serikali ikafanya maamuzi ya makusudi, na sasa mkandarasi wa jengo hili ni National Housing Corporation, kwa maana shirika la nyumba la taifa. Mabadiliko tangu National Housing wamekuja ni makubwa, lazima tuseme ukweli. Mmeanza tangu mwezi wa 8 mwaka jana, huu ni mwezi wa pili, mna kama miezi 6 mpaka miezi 7 tangu mmekuja. Mabadiliko, kasi ya utekelezaji ni kubwa. Sasa sisi kama Wanamara tumekusudia kwamba mwezi wa 3 huu Tuanze kutoa huduma kwenye jengo la mama na mtoto, na ifikapo mwezi wa sita kwa maana ya Juni 2018 hospitali ya rufaa ya mkoa iwe imehamia hapa kwa wingi ya pili, kwa maana awamu ya pili. Ile awamu ya tatu kule itakuja mwisho wa mwaka kwa maana ya hospitali maalum ya mifupa na magonjwa maalum mengine. Lakini hivi vipande viwili vya mama na mtoto na hospitali ya rufaa ya mkoa tunatarajia itamalizika ifikapo Juni. Mama na mtoto mwezi huu wa tatu, mwezi wa sita hospitali ya rufaa ya mkoa.
Joakim Iembe ni mganga mfawizi wa hospitali ya rufaa Musoma. Anaelezea unafuu atakaopata wakazi wa mkoa wa Mara na maeneo jirani katika kupata huduma za matibabu pamoja na huduma nyingine zitakazotolewa mara baada ya kukamilika kwa hospitali hii.
Kuwa na jengo kubwa au facility kubwa ya afya hapa kwetu, maana yake kwamba gharama zitapungua kwanza kwa kutokwenda mbali, lakini pia wale watu wataalamu wako hapa hapa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile gharama za matibabu kwa wakazi wa mkoa wa Mara zitakuwa zimepungua sana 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 sana. Hii tunasema ndio itakuwa ndio hospitali ya rufaa ya mkoa. Tunayo ile hospitali ambayo tunafanyia kazi sasa, kimsingi ile ni hospitali ya wilaya. Ni kama tu yale majengo yameazimwa kwa Wizara ya Afya. Tutakapokuwa sisi tumetoka na kuja kwenye jengo hili, maana yake ile jengo itaendelea kutoa huduma za ngazi ya hospitali ya wilaya. Na utaona kwamba sasa na yeye itatoa wigo kwa hiyo hospitali kujikita na yale mambo magumu, na yale mengine basi anakuwa inaishia ngazi ya wilaya. Najua ni makubwa sana kwa sababu mipango mikubwa ya kwanza ya kimkakati ya rais, lakini na kimkoa kupitia kwa Mheshimiwa Adam Malima ni kwamba tunasema tutakuwa na huduma za kitalii za kimatibabu, lakini pia kuna lengo la kuweka chuo cha tiba hapa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tutapunguza ile tatizo la uhaba wa watumishi wa afya kwa ngazi ya madaktari na manesi na kada nyingine, kwa sababu kufungua chuo kikuu kada zote zitakuwa ziko hapa. Maana yake tutakuwa tuko level sawa na Muhimbili, kwa maana ya kwamba ule upungufu wa madaktari tutakuwa na interns na wengine. Lakini faida nyingine kubwa sana ambayo mimi naiona kwamba itatoa nafasi ya sijui tutumie lugha gani ya Kiswahili, lakini kuchangamsha uchumi wa mkoa. Hilo ni kubwa ambao ni picha kubwa ukiangalia hiyo ndio unaipata.
Naam, mtazamaji, tupate mapumziko mafupi alafu tutarejea kuendelea na kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba.
Jivunie fursa mbalimbali katika jiji la kitalii la Arusha, lango kuu la vivutio mbalimbali vya kimataifa na utamaduni wa asili wa Mtanzania. Na ndiyo maana NHC inakuletea punguzo kubwa lao la 40% ya bei ya viwanja katika mradi wa Safari City Arusha. Miliki kiwanja cha makazi, biashara, taasisi au huduma za kijamii ndani ya mji wa kisasa wa Safari City unaopitiwa na barabara ya Afrika Mashariki, karibu kabisa na uwanja wa ndege Arusha. Wekeza leo kwa kulipia kidogo kidogo angalau shilingi 130,000 kila mwezi kwa kipindi cha miaka 3 hadi 5. Utaratibu utakaokuwezesha kumiliki kiwanja chako kwa gharama nafuu kabisa. Anza mwaka kwa kishindo kwa kuwekeza leo katika jiji la kitalii la Arusha. Kwa maelezo zaidi piga 0758 22 32 40 au tembelea tovuti ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba. Kumbuka leo kipindi hiki kinakujia kutoka mkoani Mara ambako tunaangalia utekelezaji wa mradi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Mara unaotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Katika kuhakikishia mkoa na taifa juu ya Shirika la Nyumba la Taifa kukamilisha mradi huu, huyu hapa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Dr. Maulid Manyani, naye alikuwa na haya ya kusema.
Leo tuko katika eneo la Kwangwa hapa mjini Musoma mkoani Mara, na kama mnavyoona nyuma yangu ni jengo la hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara ambayo Shirika la Nyumba la Taifa imekabidhiwa kwa ajili ya kuijenga na kuimalizia. Hospitali hii ina historia ndefu kidogo. Ni hospitali ambayo ilianzishwa rasmi katika uongozi wa awamu ya kwanza wa Mheshimiwa Rais Julius Kambarage Nyerere. Kwa design yake ambayo tumeikuta sisi kama Shirika la Nyumba la Taifa, ilianza rasmi mwaka 1975, na tangu mwaka 75 Mpaka leo makandarasi mbalimbali na wataalamu mbalimbali wameweza kupewa jengo hili kwa ajili ya kulimalizia bila mafanikio. Sisi Shirika la Nyumba la Taifa tumepewa jengo hili mwezi wa 8 mwaka jana, na kwamba sasa tumekuwa tukiendelea na ujenzi huu kwa kipindi chote hicho, na matarajio yetu ni kwamba itakapofika mwezi wa 8 mwaka huu, yani kile kipindi cha mkataba, jengo hili litakuwa limekamilika rasmi. Jengo hili ni jengo kubwa ambalo litakuwa na ofisi zaidi ya 200 na ward za kiasi hicho na zaidi. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba dhima ambayo tumepewa na serikali hatutataka kuiangusha, kwa sababu tunaamini Shirika la Nyumba la Taifa ni mkandarasi ambaye anapewa jukumu la kukamilisha miradi ambayo ni mikubwa na ambayo ina mvuto wa kitaifa. Mradi kama huu ambao umekaa miaka yote 45 hii, takriban 45 bila kukamilika. Tunawashukuruni sana. Tunaamini kwamba eneo hili litakamilika katika muda ili wananchi hawa wa mkoa wa Mara waweze kuenjoy huduma zitakazokuwa zinatolewa katika jengo hili.
Huyo ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Dr. Maulid Banyani. Godfrey Mkumbo ni meneja wa mradi huu wa ujenzi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Mara. Yeye ana haya kusema kuhusiana na ujenzi unaoendelea mahali hapa.
Mradi huu wa hospitali tumekabidhiwa rasmi tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka jana, yani 2019, na ni mradi ambao tunatakiwa tutekeleze ndani ya miezi 12, yani mwaka mzima. Lakini mpaka saa hizi tunajitahidi tukamilishe huu mradi kwa muda uliopangwa wa miezi 12, na hata ikiwezekana tuweze kukamilisha hata chini ya huo muda. Kwa sasa hivi tumejipanga kukamilisha jengo la mama na mtoto ambalo kama tulivyokubaliana mpaka kufikia mwezi wa 3 at least ndio limeshakamilika kwa 100%. Mradi huu pia umeweza kutoa fursa ya wakazi wa eneo hili la Kwangwa, kwa sababu vibarua wengi na mafundi wengi tunaotumia hapa tunawatumia ambao wako jirani na hospitali. Kwa kweli imekuwa kama ni fursa ya kuwapatia vijana na mafundi wa eneo hili ajira. Tumekuwa na changamoto ndogo ndogo, lakini tumeweza kuzitatua kushirikiana na wizara husika pamoja na mkoa pamoja na hospitali ya mkoa. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tumeweza kuzihandle na tunaendelea na mradi kama ulivyopangwa. Matarajio yetu ni kukamilisha mradi kwa wakati na kwa viwango kama tulivyo National Housing. Kazi yetu nyingi tunafanya kwa viwango na kwa standard ambazo zimetolewa na mshauri wa mradi. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuendana na hizo specification ambazo zipo na tunajitahidi kuweza kuzimiti ili mwisho wa siku value for money ionekane na kazi ionekane kwa kiwango ambacho kinatakiwa.
Jivunie fursa mbalimbali katika jiji la kitalii la Arusha, lango kuu la vivutio mbalimbali vya kimataifa na utamaduni wa asili wa Mtanzania. Na ndiyo maana NHC inakuletea punguzo kubwa lao la 40% ya bei ya viwanja katika mradi wa Safari City Arusha. Miliki kiwanja cha makazi, biashara, taasisi au huduma za kijamii ndani ya mji wa kisasa wa Safari City unaopitiwa na barabara ya Afrika Mashariki, karibu kabisa na uwanja wa ndege Arusha. Wekeza leo kwa kulipia kidogo kidogo angalau shilingi 130,000 kila mwezi kwa kipindi cha miaka 3 hadi 5. Utaratibu utakaokuwezesha kumiliki kiwanja chako kwa gharama nafuu kabisa. Anza mwaka kwa kishindo kwa kuwekeza leo katika jiji la kitalii la Arusha. Kwa maelezo zaidi piga 0758 22 32 40 au tembelea tovuti ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Na mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi, na sasa tumsikilize meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Mara, ndugu Goodluck Thomas, ambaye yeye anatueleza kuhusiana na mradi huu, utekelezaji wake na hatua zilizofikiwa mpaka sasa, na nini hasa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa linakusudia katika kukamilisha ujenzi huu.
Sisi kama Shirika la Nyumba la Taifa tumeaminiwa na serikali ya awamu ya tano kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto kukamilisha mradi huu wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara uliopo eneo la Kwangwa Ndani ya manispaa ya Musoma mjini. Toka tumepokea mradi huu tunaotekeleza kwa spidi ile inayotakiwa na tunaahidi kukamilisha ndani ya kipindi cha mwezi wa 8 2020. Tunaahidi tutakuwa tumeumaliza mradi huu.
Jivunie fursa mbalimbali katika jiji la kitalii la Arusha, lango kuu la vivutio mbalimbali vya kimataifa na utamaduni wa asili wa Mtanzania. Na ndiyo maana NHC inakuletea punguzo kubwa lao la 40% ya bei ya viwanja katika mradi wa Safari City Arusha. Miliki kiwanja cha makazi, biashara, taasisi au huduma za kijamii ndani ya mji wa kisasa wa Safari City unaopitiwa na barabara ya Afrika Mashariki, karibu kabisa na uwanja wa ndege Arusha. Wekeza leo kwa kulipia kidogo kidogo angalau shilingi 130,000 kila mwezi kwa kipindi cha miaka 3 hadi 5. Utaratibu utakaokuwezesha kumiliki kiwanja chako kwa gharama nafuu kabisa. Anza mwaka kwa kishindo kwa kuwekeza leo katika jiji la kitalii la Arusha. Kwa maelezo zaidi piga 0758 22 32 40 au tembelea tovuti ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Na mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, na imani umefurahia kipindi chetu kwa siku hii ya leo, ambapo umeona jinsi Shirika la Nyumba la Taifa linavyotekeleza ujenzi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Mara. Kumbuka, hizi ni juhudi za serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwaletea wananchi huduma bora za afya. Na kusihi tuwe sote katika kipindi kijacho. Mimi ni Domina Rwemanyila wa Shirika la Nyumba la Taifa, kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kukuletea kipindi cha leo. Daima kumbuka, maisha ni nyumba.